Basi bwana, sisi tuko hapa na miongoni mwa vitu ambavyo, miongoni mwa taarifa tulizipata jana jioni ni taarifa za kutoka jeshi la polisi kushikiliwa kwa meya
Wa zamani.
Staff. Meya wa zamani wa Ubungo
maarufu sana kwa jina la Buniai
Boniface Jacob.
Boniface Jacob. Nikaona picha, nikaona baadaye video, baadaye ukafanyika ukaguzi.
Mwanzo ilitolewa kama taarifa ya kutoonekana kwake huko kwenye mitandao, yani kama kapotea, kama katekwa, kama nini. Lakini baadaye polisi wakasema sikilizeni taratibu, sisi tumemkamata. Hiyo taarifa ya kwamba katekwa ni ya uongo. Baadaye ikatoka taarifa ya kwamba na kuonekana tukio la kwenda kufanyiwa ukaguzi nyumbani kwake. Jioni usiku sana ile kaenda kufanyiwa ukaguzi nyumbani kwake, na baadaye nimemwona wakili wake Hekima Mwasipu akisema ilishindikana kupatikana kwa dhamana yake, kwa hiyo amelala mahabusu. Na ile taarifa ya jeshi la polisi ilikuwa ikieleza kwamba wamemkamata kwa makosa ya jinai. Taarifa yenyewe inasema hivi: jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob, mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Hii ni taarifa ya David Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Ndio ilipotoka jana
Pale mwenyewe saa ngapi pale, saa 10 saa 11 nikaa nasikia hizo.
kwamba ametekwa, ametekwa, haonekani. Jamani, ametekwa wapi kazi polisi?
Kumbe alikuwa anapata chakula kidogo.
Sasa baadaye ndo nikamuona pia wakili wake. Nimeona kwenye mitandao pia interview aliyofanya wakili wake baada ya kukosa dhamana ya Boni, akiwa anasema makosa walioambiwa wao kama wanamsimamia ni makosa ya mitandao, kutoa taarifa wanasema za uongo mtandaoni, kwa mujibu wa wakili Hekima. Ndo anasema wameelezwa hivyo. Lakini mengine najua pia taarifa ya polisi kama ilitoka ya kwanza kwamba wanamshikilia, itatoka nyingine nyingi za kuelezea updates za hiki ambacho wanakifanya kwa Boni. Lakini taarifa ambayo tuliona, alienda nyumbani kwake wakafanya upekuzi, baadaye wakaondoka naye, ndio hivyo. Kwa hiyo tutapata taarifa nyingi nyingi zaidi. Kila mtu anakuwa na hisia zake tofauti, lakini naamini ni taratibu za kipolisi zinafanyika.
Yeah, na ndio maana unajua kuna namna ambavyo vitu fulani viwe clear sana, yani viwe wazi, vijulikane, ili kuondoa tashwishwi
Taharuki.
ama wasiwasi ama taharuki. Ndio maana katika maoni binafsi ambayo huwa ninazungumza hapa, mamlaka huwa zinajibu general sana, zinajibu kwa ujumla sana, kwa kuchanganya matukio ya watu kutekwa, watu kupotea, watu kutoa sijui nini na nini na kadhalika. Yani mimi ninavyoona kuyajumuisha haya matukio pale ambapo mbunge Kenani alipeleka hoja binafsi bungeni kujibu kwamba hatuwezi tukafanya hivyo wakati hatuwezi labda tukatuhumu kundi fulani au polisi ama nani, kwani kule Dodoma yule mganga wale watu 10 ilikuwaje? Nao sio wamepotea na nini? Yani hatuwezi tukajumuisha. Mimi nadhani kuna utofauti mkubwa sana mtu anapotoa hoja ya kusema watu ambao wamefatwa na watu waliojitambulisha kama polisi. Hii ni hoja pembeni kabisa. Kwa maana kwamba inabidi mamlaka. Sasa angalia kama jana taarifa ya msemaji David Misime, imebidi atoe taarifa specific kwamba puuzeni uzushi mitandaoni kwamba huyo mtu amefanya nini? Ametekwa.
Ama kwa mtazamo wako ulitaka taarifa itoke kabla ama itoke mapema ama itokeje, kwamba tunakwenda kumkamata Boni sasa jamani wa Tanzania?
Haikupaswa kuwa hivyo. Hii taarifa kwa nini imetoka hivyo? Kwani Exaudi, kwa nini kuna uvumi?
Si baada ya kuona uvumi mwingi mtandaoni kwamba
Kwa sababu kuna eneo mamlaka halijaweka sawa matakwa ya watu wanahitaji ufafanuzi, wanahitaji mjadala kuhusu hii issue. Kwa sababu leo hii polisi wakienda eneo fulani Wakaenda kumchukua mwananchi fulani, wakamwambia bwana, tunakuhitaji polisi labda kwa ajili ya mahojiano. Msemaji wa polisi David Misime hatatoa hii press. Kwa sababu sio Boni Yai tu kakamatwa, si ndio? Hatatoa hii press kwa sababu gani? Ni utaratibu wa kawaida. Lakini kwa nini watu wanajitambulisha kabisa sisi ni askari, sawa, tunakuja kuchukua, tuna maongezi 1 2 3 4 5, alafu kwa nini kuna watu wanazusha kwamba bana katekwa, alafu inabidi sasa polisi wenyewe watoe bana, huyo mtu hajatekwa, puuzeni nini huo uzushi. Logic yake ni kwamba kuna eneo halijawekwa sawa kwenye ufafanuzi ambalo kama labda kama lingejadiliwa bungeni na Mheshimiwa Spika asingesema tusijadili kwa sababu ya matukio, huwezi ukasema ni polisi tu. Kwani kule Dodoma yule ni polisi, si kuna raia amepotea? Ni sawa. Ni sawa kwa hilo jibu, ila yani ni mambo ya kutenganisha, kukiweka salama hiki chombo cha kulinda raia na mali zao, kwamba jamani, hivi, kwa sababu ukiwafuata hawa watu hawa watakwambia fulani ambaye leo hapatikani, wanaotaja kwa majina, alichukuliwa na watu waliojitambulisha kama polisi. Kwa lazima utoke ufafanuzi. Mpaka sasa inafika time mtandaoni unaona mtu anasema kwa kuwa polisi inakana. Siku watu walienda mahakamani juzi. Kaambia mahakama, jamani, hebu waambieni tutajie hawa watu wako kituo gani? Mahakama ikajibia bwana, watu wako kwenye vituo vya polisi. Lakini watu, taarifa zinasema, inasemekana ya kwamba wanakwenda kuchukuliwa na watu wanaojitambulisha.
Yaani ona sababu. Wala nilikuwa
Is simple and clear.
Sam, kwa
nimetulia sana nikitaka kukuelewa.
Iko hivi.
mfano taarifa ya kina Soka washaweka clear kwamba wao hawana wale
But
Wametoa taarifa.
watu
Sasa yani ambacho kipo
ambao wewe ndio unaomba taarifa zitolewe, wameshatoa taarifa kwamba wao hawana, na imeenda
Wameshakupa.
ambacho kinatakiwa
Ambacho kinatakiwa.
mahakamani na mahakama ikajiridhisha kwamba hawana.
kinachotakiwa kuwa clear ni hiki. Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla amesema kuna genge, na Mheshimiwa Makalla, Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, Dr.
Malizia kauli tuseme tujue ni
Nchimbi alisema kwamba kuna genge la wahalifu. Isn't it?
Nchimbi.
Ni Nchimbi, si ndio? Sasa katika genge la wahalifu akasema ya kwamba haamini kama Chadema inaweza ikateka watu na CCM hawezi kateka watu. Sasa katika hili eneo hapa ndipo ambapo tunahitaji sasa mjadala ambao ungeanzia bungeni, ule ambao Mheshimiwa Spika akasema bana, hatuwezi tukajadili issue kwa sasa hivi. Hii mjadala ungedistinguish, jamani, kuna watu wanajitambulisha kama ni mamlaka ya polisi. Of course rais anahitaji ripoti mpaka sasa hivi juu ya kibao, si ndio?
Kumbe sio. Kumbe sio hawa watu.
Wanajitambulisha. Labda sio David Misime aje atoe.
Kwa haya ingemalizwa bungeni na mjadala.
Ikishatoka bungeni sasa inakuja huku, kuna tume za sheria za binadamu, kuna wanaharakati, kuna HRC na nini, lakini kuna uelewa wa wananchi. Tusikae mtandaoni kisa tukaona mtu anasema hivi, kuanzia leo mtu akikufuata jirekodi, jamani, nimefuatwa na hawa watu, sijui kama ni polisi ama sio polisi. Tulifikia hapo, tuliona video Gwajima, si ndio? Alisema hivyo. Kwa nini kuna hizo tashwishwi? Yaani watu sasa wanakosa ushirikiano sasa na polisi, kwa sababu sasa utafuatwa labda mtu avae uniform asivae, bwana samahani, wanipeleka wapi? Ngoja ni tweet kwanza, ngoja niingie Twitter niandike, jamani, nimefuatwa hapa, watu wamejitambulisha kama fulani, hawa hapa. Hiyo issue haijawahi kutokea. Kwa nini? Ingejadiliwa bungeni, ikatoka pale, polisi ikaja ikatoa ufafanuzi. Nikakwambia jana, kwa nini msemaji wa polisi ameprint wino mzito kwenye karatasi akauleta mtandaoni? Puuzeni huo uzushi kwamba hawa watu Boni Yai hajatekwa. That means kuna something wrong hapa katikati.
Ndio ipi hiyo? Yani ndio nilikuuliza mwanzoni.
Something wrong ni ile ambayo haijajadiliwa bungeni.
Hiyo wrong ni nini? Na
Mheshimiwa mbunge wa
Ya.
yani natamani uhusianishe mjadala wa bungeni na ishu ya Boni Yai na uzushi wake.
Nkasi kule alivyotoa nani, kwa sababu hawa watu wanahisia, wanatuhumu kwamba hawa watu wanachukuliwa na polisi, inabidi tutolee ufafanuzi. Wanamtaja Soka, wanamtaja Mbise, au sio? Wanamtaja na Mlai, kijana mwingine yule, kwamba hawa watu ilisemekana wanachukuliwa na polisi, na ndio maana akasema tukaanza kusearch vituo vya polisi, wakaenda mpaka mahakamani. Do you see something like that? Sasa alipofika mahakamani, mahakama nayo ikatoa mwongozo, jamani, hawa watu hawapo, tunataka watu wafanye nini?
Sawa.
Watafutwe.
Na hata ukikaa kisa ukasikiliza issue inasema hivi, watu waliojitambulisha kwamba ni askari wamefuata conductor, bana kuna mtu tumemfuata. Utazuiwa na usalama kufanya kazi yao? It is not possible. Japokuwa una haki ya kuambia msinikamate, nimpigie simu mwanasheria wangu.
Yes, subiri kwanza.
Lakini ndio hivyo watu wanachukua. Sasa huu ufafanuzi kisa ukitoka, hata David Misime hata hangaika maskini kuprint. Jamani, puuzeni uzushi.
Lakini Sam, kuna hoja ya msingi sana ya kuibuild kutoka kwenye kauli ambayo aliitoa Tulia. Alipo taarifa ilivyotolewa bungeni, sijui mtanisaidia kunirekebisha. Alichokuwa amekimaanisha Tulia ni ufafanuzi utolewe, lakini kulikuwa kuna hali, na nilisema, najua kule ex wakanitukana tena. Watu tunatanguliza hisia sana. Na alichokuwa anajaribu kukifafanua Tulia, Sam, kama ulimsikiliza Mheshimiwa Rais pia kwenye hotuba yake, utakuwa ulikiele. Kama ulimsikiliza vizuri aliposema kufa ni kifo ni kifo. Watu sasa kuacha kutumia kifo A kama ndio kifo sana, wakati yako pia matukio.